Mheshimiwa Ruto amesimama na sisi. Hiyo vitu ambayo ametukuza, yani ameyakala sisi. Ametuyakala sisi namna hii. Sasa fwezine yole nafasi yewe fwezeka kumwakale. Sio rahisi kusimama na wanasanii, sio rahisi. Wakati ya madaraka umeambiwa tumepata stadium Bungoma, tumepata State Lodge, tumepata mabarabara, tumepata level 6 inakuja, tumepata mambo mengine ya stima kule kwa nini kwa mabarabara zetu. Sio rahisi ta. Kwa hivyo sisi pia tumpatie tu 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 tu.
William Ruto, William Ruto. Nikisema Papa wa Roma unasema the sixth. Papa wa Roma, Papa wa Roma na Wafula Wakoli. Unasema two term na two rounds. Wafula Wakoli. Wiki chache zilizopita serikali imetoa milioni 239 kulipa wafanyikazi wa Pan Paper. Mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Rais. Ahadi ya deni ni kufanya nini? Si mheshimiwa ametupatia pesa? Tutatembea na Mheshimiwa Rais. Jambo la pili, Mheshimiwa Governor, Masinde Muliro walikuwa wamefunga hii campus iko hapa opposite. Kule Senate nikatoa hoja ya nidhamu. Nikawaambia Masinde Muliro is a national university na institution yetu ya hapa lazima ifunguliwe. Juzi wamekuwa hapa wakafungua hiyo Technical Institute. Watu wetu wataandikwa kazi, watoto wetu watasoma na tusonge mbele. Hiyo ndio siasa tunafanya ya kujenga maisha ya watu wa Bungoma. Tutatembea pamoja. Mutanipa two term. Na si unajua hata nyumbani unaenda more than two rounds.
Serikali imefika hapa mlimani. Sikizeni hao vijana. Serikali imefika hapa mlimani. Na wakati mwingine tukija Bungoma tunawazungumzia. Ukikosa mafuta na gari iko kwa mteremko na uko na brake, si unaweza kusimama hapa Western? Si utasimama? Sasa serikali imefika hapa, ile imebaki ni nyinyi kufuruta ikuje hapa. Ili State House nasikia inapangwa sasa hapa Bungoma. Mnafikiri hiyo State House kina nani watakuja kukaa? Si ni wa Kenya na Weta atakuwa hapo? Ama nyinyi hamtaki namna hiyo? Wapi mkono ya kusema Weta aende mbele? Wetangula aende mbele ama asiende? Aungane na Wakenya na William Ruto. Wapi nduru na kelele ya Mheshimiwa Moses Wetangula? Sasa mimi nasikia Moses anatosha ama hatoshi? Anatosha kuongoza Kenya wakati mwingine? Si anatosha? Wapi wanaunga yeye kwamba tukimaliza muda yeye aendeleshe Kenya? Aendelee ama asiendelee? Aendelee kuchunga sisi hapa Bungoma. Mimi nataka kusema ni sehemu ya wanamuziki. Ile inatakiwa wawe na studio mzuri. Ile inatakiwa wa record. Na wale wanaipa marekodi zenu wafungwe. Si ndio? Na hii nyimbo mnauza hata kwa wale hawasikii. Bora unatunga nyimbo ambayo haina ukabila. Ni nyimbo tu ndio haina ukabila. Ama nyinyi hamuamini namna hiyo? Akisema ako na kitu kwa mfuko, hiyo ni ukabila kweli? Kama tumewaona na jicho mbili, lazima muimarishe maisha yenu pia na nyinyi muonekane. Haiwezi tu kwamba ati sisi tumesacrifice na nyinyi mnaharibu. Hii haitawezekana, lazima mpate advice. Ni sawa si sawa? Na msiimbe tu ikuishie Bungoma. Muende Nairobi huko. Kama kuna Shujaa Day huko Nairobi, mnaweka mtu ya Bungoma mpaka aimbe na watu huko mnafurahia. Msione waimbaji wenu na watoto wenu kama wanafanya makosa. Hiyo ndio kutafuta chakula.